Bwana, ikiwa bado katika historia ya Haji Sunday Manara kusherehekea miaka yake 70 ya kuzaliwa kwake, tupo hapa na mastaa mbalimbali na kila mtu amejitokeza kwa namna yake kuja kusherehekea kwa pamoja na Haji Sunday Manara. Ninaye hapa mmoja wa wachambuzi bora katika nchi ya Tanzania, Dominic Salamba. Nataka nieleze amemfahamuje Haji Sunday Manara na kipi ambacho anazungumza katika siku yake ya kuzaliwa. Kaka Dominic, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kama kawaida.
Safi, unaendeleaje bwana?
Fresh kabisa.
Ndio.
Bosi, tupo katika siku ya kuzaliwa moja ya masportman bora katika nchi ya Tanzania, Haji Sunday Manara El Bugatti. Kwanza umemfahamuje Haji Sunday Manara mpaka kufika hapa kwenye tukio lake la msingi?
Kimsingi Haji ni brother wangu, ni rafiki yangu ambaye nimefanya naye miaka mingi iliyopita. Nakumbuka ilikuwa ni 2010, kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi cha uchaguzi katika mambo ya chama. Tulikuwa tuna kikao kimoja cha chama. Katika kile kikao yeye alikuwa ni miongoni mwa wakufunzi ambao walikuwa wanafundisha mambo ya propaganda, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa kwenye kile kikao. Kwa hiyo pale ndo tulikutana, kwa maana ni kukutana, kwa maana kufahamiana, tukafahamiana. Alikuwa anatoa pale mada na mimi nilikuwa nachangia zile mada, ndipo tukaelewana pale na tukaanza kuwasiliana. Yeye alipenda ambapo mimi nilikuwa nafanya, lakini na mimi pia nilipenda kazi yake, ndipo tukaanza kutengeneza mahusiano ya ukaribu tofauti kwa nyuma ambako nilikuwa ninamsikia akitangaza, akichambua. Kwa hiyo ndio pale tulianza safari yetu na kuweza kuwa marafiki, kuweza kuwa ndugu, na tukaendelea na urafiki wetu, na baadaye na mimi nikaja kuingia kwenye kazi ambayo yeye anaifanya. Alinisupport sana mpaka nafikia hatua hii, miongoni mwa watu ambao wameniinspire na kunifundisha yale ambayo ninayo katika swala zima la michezo.
Ni mmoja wa watu ambao wanafuatiliwa na watu wengi na pengine ni mtu wa kipekee ambaye ametumika katika hizi club kubwa za Tanzania, akianza Simba lakini pia sasa yupo Young Africans. Nataka niambie legacy gani ambayo kama leo atasema nakaa pembeni na kuachia wengine wafanye kwenye mpira wa Tanzania, atakuwa ameiacha kwenye mpira wa Tanzania?
Haji kafanya vitu vingi sana vikubwa ambavyo ni lazima tuvikumbuke. Unajua kuna wakati watu wanaweza wakakuzungumzia vibaya, si kwa ubaya ulionao, isipokuwa kwa mafanikio ambayo umeweza kuyafanya na wengine kushindwa kuyafikia. Leo hii tunazungumzia hii thamani ya wachambuzi ambao tuko nayo sisi leo hii, watu wanatufahamu, wanatuvalue, tunafanya kazi kwenye TV kubwa, ni kutokana na watu kama kina Haji, watu kama Dr. Liki. Huko nyuma uchambuzi haukuwa na mchango mkubwa sana, haukuwa na value thamani ambayo tuko nayo sasa hizi, lakini hawa ndio waanzilishi ambao walitengeneza misingi na kufanya watu waweze kupenda kusikiliza vipindi vya michezo. Lakini pia hata swala zima la wasemaji, utakuwa ni shahidi, tulikuwa na kina Kifaru huko nyuma na wasemaji wengine wengi walikuwa hawana thamani kubwa, walikuwa hawana mchango mkubwa, walikuwa wasikilizwi. Lakini leo unapozungumzia wasemaji, wamekuwa ni miongoni mwa kazi kubwa ambazo zimekuwa zikiwapatia watu kipato. Leo tunaona Simba, tunaona Yanga, timu nyingine nyingi zimekuwa zina maafisa habari, zimekuwa zina wasemaji na wamekuwa na thamani. Kwa hiyo haya yote ukiyazungumzia huwezi kuacha kumzungumzia Haji Sunday Manara. Lakini pia hata hii leo unazungumzia nguvu ya mpira, mashabiki kupenda timu zao, kuweza kujigamba na kujinasibu, sehemu kubwa ya kina mama, madada ambao huko nyuma kutokana na tamaduni zetu hawakuwa kwenye sehemu ya mpira, lakini Haji ni miongoni mwa watu ambao ameweza kuwafanya wakina mama, madada, mabinti kuwa sehemu ya upenzi wa mpira wa miguu, kuanza kuingia viwanjani. Kwa hiyo ametoa mchango mkubwa tokea yuko Simba, utakuwa ni shahidi. Kipindi kile alikuja na zile kauli mbiu zake ze do or die na vitu vingine, tukaanza kuona madada wanavaa jezi, wanashabikia, wanapenda timu yao, na wale ambao walikuwa kwa Yanga walikuwa wanaumia pia na walikuwa wanamchukia kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutengeneza propaganda na ikaenda na watu wakajaa viwanjani. Baadaye anakuja anahamia Yanga, zile chuki ambazo walikuwa wanampa watu Yanga yakaja kuwa ni mabaya makubwa. Leo hii wana Yanga wote wakageuka na kuanza kumsupport, na wale Simba ndio wamekuanza kwenda kuanza kumsema na kuanza kumchukia. Kwa hiyo ni mtu wa kipekee ambaye ameweza kugeuza nyekundu kuwa njano na njano kuwa nyekundu na akafanikiwa kwa level ile ile. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya mambo mengi kwenye mpira ambayo tutaendelea kuyakumbuka na kuweza kuyaenzi as much as yupo, na hata baadaye akija kuondoka bado legacy yake itaendelea kuwepo.
Domi, wamefanya mambo mengi sana na wanasemaga wafalme wakitengeneza territory yao sehemu waga wanaamua kuwarithisha wengine. Pengine tumeanza kuona vijana kama Hashimu Ibwe, Ali Kamwe, Ahmed Ali wakifanya vizuri kwenye hivi vilabu vikubwa, wakisimama kwenye hiyo idara ya habari. Pengine Haji Sunday Manara umefika wakati tuseme awaachie vijana wafanye.
Na nafikiri kwa level aliyofikia, kwa mabadiliko yaliyokuwepo, nafikiri kuna haja ya kwenda sehemu nyingine, kwa sababu tayari Hakuna kipi ambacho atakifanya ambacho kimebakia. Almost vitu vyote ameweza kuvifanya, na hawa vijana ambao wamekuja wana kitu, wana passion, wana utashi. Kwa nafikiri Haji sasa imefika hatua inabidi aende kwenye level nyingine, na mimi nisitaweza kushangaa na nitamsupport kuona kwamba akiachana na hiki ambacho anaendelea nacho, isipokuwa ajikite kwenye vitu vingine ambavyo vitakuwa zaidi ni kwenda kusaidia mpira, kwa maana kwenye pichi, kwa maana kwenye technical na kutengeneza mazingira ya mahusiano baina ya taifa letu sehemu nyingine. Unaweza kuona leo hii nchi kama Burundi na nchi nyingine zimekuwa mabalozi wakimtumia kama ni ambassador kuweza kuhakikisha kwamba mashabiki wanaingia viwanjani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameenda extra miles, na vijana ambao waliozungumza kweli wanafanya kazi nzuri na wanatakiwa sasa na wao wajitengeneze kwa title zao, watengeneze unique zao, wasipite kwenye njia ambazo Haji amepita. Mtu pekee ambaye alikuwa anaweza kuisema Simba na kuisema Yanga na bado wakampenda, leo hii nina imani hata kama Haji angeamua kurudi Simba bado angempenda. Kwa hiyo ana kitu ambacho watu wengine hawana. Kwa hiyo wanavyokuja vijana wa saizi, manake na wao watafute vitu vyao ambavyo vitawafanya wakumbukwe, wasijaribu kufanya yale ambayo amefanya, kwa sababu Haji ni Haji na wao ni wao pia.
Shukrani sana Zaka.
Anakushukuru sana.
Golden Boy hapa nipo kwa ajili ya kuhakikisha unayapata yote ambayo yanajiri ndani ya ukumbi wa Mlimani City kwenye shughuli ya Haji Sunday Manara. Tuendelee.